Hii ni Washington Bureau. Jina langu ni Sunday Shomari. Na Wamarekani siku ya Alhamisi wiki hii wamesherehekea sikukuu kubwa ya mwaka ya kutoa shukrani kwa mafanikio ya mwaka mzima inayojulikana kama Thanksgiving Day, siku ambayo familia na marafiki hukutana pamoja kwa mlo wa kitamaduni wenye kitoweo cha bata mzinga. Ifuatayo ni taarifa kamili inayosomwa hapa na Harrison Kamau.
Thanksgiving ni utamaduni ulioanzishwa tangu enzi za walowezi wa kwanza kutoka Ulaya walipowasili hapa Marekani wakati wakisherehekea mavuno yao ya kwanza katika karne ya 17, na kuanzia hapo wakaanza utamaduni wa kusherehekea katika kila Alhamisi ya 4 mwezi Novemba. Ni wakati ambapo Wamarekani husafiri kujumuika na familia na marafiki zao, na mwaka huu Marekani imeingia katika sikukuu hii kwa mara ya pili ikiwa kwenye janga la corona, lakini katika hali nzuri zaidi kulinganishwa na mwaka uliopita, shukrani kwa chanjo. Ingawa baadhi ya majimbo yanashuhudia kuongezeka kwa kesi za maambukizi COVID-19 ambazo zinaweza kuwa mbaya zaidi wakati familia zinasafiri nchini kwenye mikusanyiko ambayo haikuwezekana mwaka uliopita. Takriban Wamarekani milioni 200 wamepata chanjo kamili kufikia sasa. Chama cha waendesha magari cha AAA hapa Marekani kilieleza kwamba mwaka huu zaidi ya watu milioni 53.4 wanatarajiwa kusafiri, ikiwa ni ongezeko kubwa zaidi ndani ya mwaka mmoja tangu mwaka wa 2005. Hii inafikisha idadi ya kusafiri ndani ya asilimia 5 ya viwango vya kabla ya janga hapo mwaka wa 2019, wakati safari za ndege zikikaribia kurejea kabisa kutoka kwenye anguko lake kubwa wakati wa janga hadi asilimia 80 kulinganishwa na mwaka uliopita. Jumatatu, Rais wa Marekani Joe Biden alikula chakula maalum cha Thanksgiving na wanajeshi kwenye kambi ya jeshi ya Fort Bragg jimboni North Carolina, akiwashukuru na kusema anajivunia sana kuwa kamanda wao.
Folks, I want to thank not only you warriors, I want to thank your families because they stand and wait.
Napenda kuwashukuru sio tu nyinyi wapiganaji, napenda kuzishukuru familia zenu kwa sababu wanasimama na kuwasubiri, na nafahamu ilivyo ngumu kuwa na mtu ambaye hayuko mezani wakati wa likizo na yuko kwenye hatari nje ya nchi.
I know how hard it is to have someone not at the table on a holiday, that are in harm's way, that find themselves out of the country.
Hiki pia ni kipindi cha ukarimu pale wa Marekani wenye uwezo pamoja na mashirika na miji mbalimbali huwasaidia wenzao ambao hawana uwezo na hivyo kuwapatia chakula ili waweze pia kusherehekea. Mkazi wa Maryland na mhamiaji Juliana Kombe anasema Thanksgiving ya mwaka huu ni ya kumshukuru Mungu kutokana na unafuu ulioletwa na chanjo baada ya Marekani kupoteza watu wengi kutokana na janga la corona.
Mungu kwa mambo mengi ametufanyia throughout the year. Mwaka jana Thanksgiving tulikuwa tunaiongelea, sio kama mwaka huu. Mwaka jana ilikuwa kila mtu yuko very cautious, hata mnahesabiwa kwenye nyumba watakuwa tu watu wangapi, lakini mwaka huu you don't hear that. Kumekuwa na vaccines, kumekuwa na dawa, kumekuwa na therapies. Kwa hiyo yani mwaka huu kila mtu ambaye ana uwezo na amepata uwezo wa kuishi tena na ana afya njema, hiyo tu yani inatosha.
Lakini je, unafahamu kuwa kuweza kupata mfupa wa ndani wa bata mzinga wakati wa chakula ni bahati? Anasema mhamiaji kutoka Tanzania na mkazi wa Houston, Texas, Regina Magege.
Katikati kwenye hiyo bata mzinga, na umekaa kama V hivi hivi, una pembe inakuja ina pembe hivi mbili. So that's how you know it, kwa sababu hamna mfupa mwingine uko hivyo. Kwa hiyo ukiwa unakata kata zile nyama, ukishaukuta ule mfupa uko hivi, ndio hiyo unajua sasa umeikamata hiyo wishbone. Na hiyo wishbone wanasema inakuja na baraka zake. Kwa hiyo ambaye alikuwa anakata akiipata hiyo wishbone, unaichukua, unasema unachotaka, alafu unaenda kuiweka. Usually wanaweka dirishani, alafu hiyo inatakiwa ikae hivyo mpaka mwaka unaofuatia. Kwa hiyo mwaka unaofuatia ikifika Thanksgiving ile ndo mnaitupa, alafu mpya inawekwa tena pale.
Ikiwa huu ni utamaduni mpya kwake mhamiaji Sharon Kazi, anasema ni kipindi kizuri cha kutoa shukrani.
Lazima tukumbuke watu, tukumbuke familia, tukumbuke marafiki. Kwa hiyo ni siku ya kujifunza kuwa na upendo kwa wale watu ambao wanatuzingira na kuwashukuru, na pia kushukuru yani tunavyoishi na vitu ambavyo tunavyo ambao watu wengine hawana.
Siku hii ya kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu hufanyika pia nchini Canada, kule Amerika ya Kati, na baadhi ya waumini wa Kikristo huwa wanakwenda kanisani kwa misa maalum ya siku hii muhimu. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Naam, na kufikia hapa kwa taarifa yake Harrison Kamau, tunakamilisha Washington Bureau kwa wiki hii. Jina langu ni Sunday Shomari. Tafadhali tukutane tena wiki ijayo. Pia usahau kutembelea mitandao yetu Instagram, Facebook na kwingineko. Kwa heri kwa sasa.